Mchakato kama mchakato, mimi nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya usajili kwa maana mpaka sasa tujasikia malalamiko ya aina yoyote kwenye kuchukua na kurejesha fomu. Majina tumeyaona, kwenye nafasi ya urais tumeona yuko Engineer Hersi. Mimi niseme tu kitu kimoja. Kwenye nafasi ya urais sisi kama wanayanga tunatazama vitu vingi sana. Si umeelewa eh? Mimi nikimtazama mtu kama Engineer Hersi. Engineer Hersi wakati alikuwa mjumbe wa kamati ya usajili, katika kazi yake iliyotukuka alikuwa anajaribu na kupambana na kuhakikisha kwamba anajaribu kutafuta wachezaji ambao wenye hadhi na quality inayoendana na klabu ya Yanga. Tumeona, tumepitia kwenye vipindi vingi wakati tunaijenga timu yetu takriban miaka mitatu, minne. Engineer Hersi amepambana, analeta ingizo hili anaondoa, analeta ingizo hili anaondoa, mpaka leo tunaona tunaanza kupata ile cream, kwa maana unamuona Aucho, unaona standard kabisa ya Yanga, unamuona Mayele standard ya Yanga, Shaban Juma, unamuona Yannick Bangala, wote hao unaona kabisa ni standard ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye nafasi yake ya kuwa mjumbe wa kamati ile ya usajili. Lakini pia tuseme ule ukweli, hawa watu wameipokea Yanga ikiwa hakuna mtu anayetamani hata kujitambulisha yeye ni Yanga. Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, tuliokuwa tunajitokeza wakati ule Yanga inafanya vibaya ni wachache. Ni sisi peke yetu ambao ndio tunasema hii Yanga itakuja kuwa vizuri. Tuliyaona haya. Tulikuwa tunavutia watu, wawekezaji waje, tunaongea Yanga ni aina gani. Leo hii unaona pamoja kushirikiana na hawa kina Engineer Hersi, leo Yanga inathaminika, Yanga ina thamani, na ndio maana unaona hata kwenye nafasi za kugombea wamejitokeza watu wengi kwa sababu wameona Yanga inafanyaje. Yanga sasa hivi inavutia, Yanga ni kama kitu cha thamani, si umeelewa? Lakini haya yote yamejengwa na watu wachache ambao walipambana na kuona kwamba ipo siku hii Yanga tutairudisha kwenye heshima ambayo ilikuwepo. Leo unaona watu wamevutika wengi ni kwa sababu Yanga inafanya vizuri. Sasa mafanikio haya ya Yanga huwezi kumuondoa Engineer Hersi kwa sababu wakati yupo kwenye nafasi yake ya kuwa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, alikuwa anajaribu kumshauri na kumshawishi Boss Galibu kwamba uwekezaji wao usiishie tu kwenye kutengeneza labda vifaa vya klabu, lakini uende mbali zaidi pia hata kwenye kusaidia kwenye changamoto mbalimbali, ili mradi biashara ya jezi iendane na matokeo ya uwanjani. Kwa leo hii unaona matokeo watu wanapata, si umeelewa eh? Lakini vile vile biashara inafanyika. Ndio hivi vitu ambavyo tunavitaka, vitu vya msingi. Sasa Engineer Hersi kwa mimi ninavyomuona kwenye nafasi ya urais anafaa kwa 100%. Tena kama ingelikuwa ni mimi nimeona Engineer Hersi amechukua fomu kwa nafasi ya urais, kama mimi ningekuwa na nia hiyo nisingeweza kwenda kuchukua. Ile kutengeneza heshima yake tu kwa kile ambacho amekifanya kwa muda mchache. Si umenielewa? Nafasi yake ilikuwa ndogo, lakini alikuwa na play nafasi kubwa. Kuna muda ulikuwa unashindwa kumtofautisha kwamba yeye ndio mwenyekiti, yeye ndio mwekezaji, yeye ndio kamati ya usajili, yeye ndio msemaji, umeelewa? Vyote alikuwa na play kwa ajili ya kubrand klabu ya Yanga, kwa sababu aliiona kwamba pasipo kufanya hivyo huu uwekezaji unaofanyika itakuwa ni nothing. Kwa hiyo ilibidi ajitoe 100% kwa ajili ya kufanya haya ambayo leo tunayaona na tunayafurahia. Kwa hiyo mimi niseme kwenye hii nafasi anatosha, lakini pia mimi nijaribu kukaa naye kumsikiliza mawazo yake, ana mawazo gani kuhusiana na Yanga ambayo tunaitamani kuiona. Mwenyewe anakuambia kabisa hii Yanga mnayoiona leo bado haijafikia ile iliyokuwa akilini mwake. Kuna Yanga ambayo yeye anaiona, Yanga ambayo kila mtu atakuwa anaiogopa hasa kwenye ukanda huu wa Afrika. Anataka unavyoona tunaizungumzia Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, sawa. Basi Yanga pia iwe inazungumzwa, Yanga pia iwe inaogopwa, iwe miongoni mwa timu ambazo zinaogopwa. Hayo yote hayawezi kufanyika tu kwa mdomo, ni kwa sababu ya uwekezaji na akili ambayo Engineer Hersi anayo. Cha kwanza mnaona ameengineer kwenye process ya transformation. Sisi tulikuwa tunataka twende kwenye mfumo wa mabadiliko, lakini tujiulize ni nani kati yetu aliwahi kufanya mabadiliko? Hakuna klabu yote iliwahi kufanya mabadiliko. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye uzoefu. Yeye aliondoka kwa efforts zake akaenda kuwatafuta La Liga kwa kushawishi waweze Wamelipia ule mchakato, La Liga waje wafanye utafiti, watushauri, kwa sababu wao wameshapitia kwenye transformation mbalimbali za vilabu, watuambie kutokana na timu yetu hii na utamaduni wetu huu twende kwenye mfumo upi. Leo ndo tunaingia kwenye mfumo huu wa kampuni, si umeelewa? Haikuja tu hivi hivi, ni mawazo yake. Leo unaona Yanga inatengeneza jezi, lakini inatafuta mtu ambaye ni sahihi wa kubuni, mbunifu mzuri wa kutengeneza jezi ambayo itakuwa na thamani kubwa. Leo jezi ya Yanga ndio jezi pekee yenye thamani kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, si umeelewa? Yote ni mawazo yake. Engineer Hersi ameunganisha watu ambao walikuwepo karibu na Yanga, afu baadaye Yanga ilivyofanya vibaya wakaondoka. Leo amewarudisha wale wote, tuko pamoja, si umeelewa? Tunafanya kazi moja ya kuisaidia klabu ya Yanga. Ni yeye alikuwa na uwezo wa kusema hii kitu nataka nifanye peke yangu, lakini no, ametumia mbinu shirikishi kuwavuta wadau au majina mnayoyasikia Seif Magari, si nani, ni yeye amewarudisha kuwa pamoja, si umeelewa? Na ndio vitu ambavyo tunahitaji kwenye uongozi, kwenye urais, kwamba lazima kiongozi awe shirikishi, rais lazima awe anaweza kupokea mawazo ya watu. Ndio tunasema diplomatic na democratic president, si umeelewa? Lakini mjiulize leo hii kama Yanga inahitaji kutengeneza mahusiano na watu wa nje, ni mtu katika hawa wanaogombea ni upi ambayo tunamuona ni diplomatic, anaweza moja kwa moja kurahisisha ili zoezi la kupata taarifa mbalimbali kutoka kwenye mataifa mengine? Ni Engineer Hersi. Kwa hiyo mimi sisemi kwamba wengine hawafai. Dr. Mshindo Msolla alikuwa mwenyekiti wa Yanga, ametoa fursa kwa kiasi kikubwa sana kwa watu kuweza kuisaidia klabu ya Yanga. Mawazo yake yalikuwa ni kuifanya Yanga ifike hapa ilipofika. Tunamshukuru, lakini nasema mpira wa sasa unahitaji pesa na akili. Mtu pekee aliyeinjinia zoezi la kufanya Yanga sasa kurasimisha mashabiki na wanachama ni Engineer Hersi. Kwenye engo ya wenyekiti alifiti vizuri, lakini tunapokuja kwenye engo ya urais ambayo ni taasisi, tunaona kabisa Engineer Hersi anafaa moja kwa moja kwa sababu ya vigezo na sifa ambazo sisi nataka kwenda nazo. Let's say mathalan tuna uwanja pale wa Kaunda, si ndio? Uwanja wa Kaunda ule kama Engineer Hersi aliweza kuwaleta La Liga, leo hii atashindwa kuwatafuta wazabuni au wataalamu wa kandarasi mbalimbali waliowahi kutengeneza viwanja kwenye mataifa tofauti tofauti, kuja kuwaleta kustadi mazingira ya Kitanzania na kutushauri pale tuweze kujenga uwanja wa aina gani, kama ni arena, arena ya aina gani, si umeelewa? Kwa hiyo mimi sizungumzii kwenye engo ya kusema kwamba kwa sababu Engineer Hersi namfahamu na Dr. Mshindo Msolla pia namfahamu, nipo nao wote karibu, lakini napopima kwenye mzani wa nani anafaa kuwa mwenyekiti na nani anafaa kuwa rais, naona kabisa kwenye engo ya uwenyekiti Dr. Mshindo Msolla alikuwa anaenea 100%, lakini kwenye engo au kwenye nafasi ya urais namuona Engineer Hersi anafaa kwa 100%. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo mimi naviona kwamba kwa nini wanayanga waende wakamchague Hersi ni kwa sababu hiyo. Na la mwisho pia kwa Engineer Hersi, kabla sijasahau, lazima tukumbuke kwamba bado Yanga haijakamilisha mchakato. Yanga ndio ipo kwenye fezi ya kwanza ya mchakato wa mabadiliko, tunakwenda fezi ya pili. Sasa huyu mtu amekwisha anza, amekula ng'ombe, anataka amalizie mkia. Ukimleta mtu mwingine atasababisha sasa aanzishe tena fikra na mawazo yake mapya. Anaweza akaendelea na mchakato au akaamua naanza na cha kwangu. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga mark time. Kama huyu mtu amekwisha anza, kwa nini tusimwache, tusimpe fursa amalizie? Kwani huu ni urais wa milele? Anakaa miaka yake minne, anampa nafasi mtu mwingine, au tunampima kwa kile ambacho alituahidi, kama amekitekeleza tunampa ruhusa aendelee. Si umeelewa? Kwa hiyo hii ni fursa kwa wanayanga, na huo ni ushauri wangu mimi, kwa sababu nimepima, nimeona tunahitaji Yanga ya aina gani kwa msimu ujao. Brother, Yanga inayokuja ni Yanga tishio. Hawa watu wengine hivi vilabu vingine vitaisindikiza Yanga kwa jinsi mimi ninavyofahamu mawazo ya engineer. Yanga inayokuja itakuwa Yanga tishio. Kuna watu hapa sasa hivi wanahangaika kufanya usajili, wanahangaika kutafuta wachezaji, si ndio? Lakini Engineer Hersi anasubiria tu dirisha lifunguliwe aanze kutupia majina yake, kwa sababu mchezaji atafutwa wakati ligi imeisha. Mchezaji anatafutwa wakati ligi inaendelea, ndio unajua huyu mzuri, kwa sababu unapata nafasi ya kumuona kwenye mechi za ushindani. Sasa Unaona akili ilivyokuwa amejiongeza kwamba wakati hao wanasubiria hiki, yeye tayari amekwisha ona wachezaji ambao wanamfaa. Kwa hiyo anasubiria ruhusa itoke ya dirisha aanze kufanya usajili. Si umeelewa? Kwa hiyo ni akili ambayo sisi tunataka mtu ambaye ni proactive. Mpira wa sasa unahitaji kasi, unahitaji kidogo damu iliyochemka, unahitaji akili na fedha. Walau kidogo mwenyekiti, uwe na fedha, si umeelewa? Engineer Hersi anaishi posta brother. Si umeelewa? Anaishi posta. Sasa mwenyekiti gani ambaye, au labda niambie mgombea katika wale wote, makao yake yako posta. Hii tayari unaona kabisa huyu mtu ana fikra tofauti, na ndio maana hata amepata fursa ya kukaa eneo ambalo ni tofauti. Mwenyekiti, nataka rais ambaye walau hata timu huko mbele tunajua vilabu vyetu inaweza katokea hata faini, mtu anaweza kaamua kuclear mwenyewe tu kwa mapenzi yake. Sio tena mpaka tuanze kuchangishana. Rais anataka kusafiri mpaka tuanze kuchangishana, hamna, haiwezekani bwana. Rais ambaye ana passport. Anyway, tumalizie kwa kusema kwamba Hersi anafaa kwa maendeleo ya mpira wa kisasa, kwa maendeleo ya mpira wa Tanzania na kwa maendeleo ya mpira wa Yanga.